Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Bwana, mambo vipi? Karibu once again, karibu, asante kwa kusubscribe Mino TV. Naitwa Anondo Official na leo kutokana na kile kinacho trend kwenye mitandao ya kijamii kuhusu msanii wa Kings Music Vanilla kudai kuwa ameibiwa ngoma yake na msanii aliyemention kupitia Insta story kwamba ni Asake, ambao wengi wamekuwa wanadhani kuwa ni Diamond Platnumz kutokana na jina hilo kuwa kama ni jina ambalo Diamond amebatizwa hapa Tanzania na baadhi ya wasanii juu ya muonekano wake wa sasa kufanana na wa msanii wa Nigeria Asake. Sasa tumekuja kuzungumza na mshikaji anayetambulika kwa jina la Wizi. Ni shabiki sana, shabiki sugu, shabiki kindakindaki wa Vanilla. Sasa tunataka tufahamu kutokana na hichi kinacho trend, yeye ana lipi la kucomment. Yo Wizi, mambo vipi?
Ah, safi tu kama kawa.
Kama kaa, watu wanakufahamu sana kwa jina gani kwanza?
Na Wiz K Tuga.
Wiz K2.
Yep.
Kwa nini Wizi afu kuna K2?
K Tuga kwa sababu na mtu mmoja hapo Kings Music pale namuelewa sana. Kila mtu anaitwa Kiba Kiba, mimi najipendelea kuita K Tuga, kwa hiyo Wiz K Tuga.
Kwa hiyo wewe ni shabiki kindakindaki wa K2.
Yep.
Okay. Jambo kubwa lilosababisha tuje kukuona ni kile kinacho trend right now kwenye mitandao juu ya msanii ambaye pia anatokea kwenye lebo hiyo na wewe ni shabiki yake kindakindaki, kwa kuwa nadhani umetucall ukatueleza ya kwako ambayo unayo na unayafahamu kuhusu hili sakata linaloendelea. Sasa tungetaka kujua kwa undani zaidi, vipi ule Asake ambaye alikuwa mentioned pale kwenye ile posti ya Vanilla alikuwa ni Asake gani, wa Nigeria au vipi?
Hapana, yule anazungumzia ni Sadala. Yaani huyo ni mtu anazungumzia ni Sadala, ni ndio mambo yake, pigo zake anapenda kuziendea hizo hizo. Za kukopi vitu anageza vya kwake, kumbe kakopi kwa wasanii watu wadogo tu, na yeye ni msanii mkubwa. Hiyo ni tatizo sana kubwa sana. Sisi natuuma sana kama mashabiki wa msanii wetu Vanilla. Kwa sababu gani haiwezekani mtu ana juzi juzi tu kutambulishwa, leo hii unachukua kitu chake unakopi afu unaposti kabisa, yani unamaanisha ngoma kama ya kwako wakati kitu kipo cha msanii fulani, yani Vanilla mtu mwenyewe. Yani huyu mtu mwenyewe huyu Sadala ni mtu mmoja ni hatari sana. Afu ukienda kwa mitandao mingi mikubwa na oh, leo anatunzo hii, kesho anatunzo hii, kesho anatunzo hii. Kumbe mambo yenyewe ndo kama hivyo kukopi. Sisi natuma sana kama mashabiki. Yani itafikia hatua sasa tutatema cheche sana kwenye mitandao na tutavunjia sana heshima kwenye mitandao kutokana na jambo analoletea huyu Sadala. Maana majina kibao yani Aseke yeye, Sadala yeye, Medioka yeye, yani huyu jamaa anatukera sana kwa kifupi yani.
Hivi Wizi, nadhani ulishaisikiliza ngoma ya Vanilla na pia umeisikia Yatapita ya Diamond Platnumz. Unadhani ni kweli kwamba nyimbo hizi zinafanana?
Yani nyimbo kopi kabisa kwa sababu ngoma imeanza ya Vanilla Chizi. Alafu leo hii baadaye mtu anatoa Yatapita. Alafu ukizisikiza zile melody zile zile kabisa yani ukizisikia ni vile vile yani kakopi kabisa ile melody yote kabisa. Yani jinsi gani jamaa hajiwezi. Yani kwa kuni swala kujiweza hajiwezi kabisa, ajishikilie. Unafikia hatua mwingine mpaka watu tukampiga vitu vizito yani tukiona hata chochoroni hivi baadaye yani hata akipita barabarani hata mtu ajitoa sadaka kwa mambo kama haya nauma. Ujue Kings Music si wengine tuna mioyo gani kwa Kings Music? Wasanii kama vile watu msanii juzi tu anarudi tena kwa kutambulishwa. Leo hii mtu kitu kinatoka anachukua umo umo. Kwa nini asianzishe mwenyewe kitu? Yeye si msanii mkubwa? Afanye mambo yake kama yeye, asichukue vitu vya watoto. Yeye kila siku madai yeye tu kukopi kukopi kukopi. Ataisha lini haya mambo kama haya? Hebu angalieni media zingine jamani, hivi mambo kama haya kama hiyo media. Hebu angalia. Hebu mhojeni msiku mkiwa naye, muulize kwa makini. Hivi hauna ngoma zingine zaidi ya kukopi za watu? Naomba niulizeni kwa huyo mtu wenu Sadala kwanza.
Kuna watu wanaosema kwa hii sakata hili la Vanilla limetokea kwa kuwa Vanilla ameachia video yake na anataka kuipush video yake, ndio maana akaamua kuandika maneno namna ile kama kutafuta kiki kwa Diamond. Hili ni ukweli wote?
Haina ukweli wowote na hiyo haiwezekani na haitowezekana. Ngoma kama ngoma ipo hewani na inafanya vizuri. Ila swala hili lipo pale pale. Kukopi kazoea kijana. Kijana kopi kazoea, aache kukopi. Jamaa sio hamna useme sio kwa sababu skendo imetokea skendo hii ngoma inapusha. Hakuna kitu kama hicho mtangazaji. Na ili nakwambia vipi hakuna. Leo kesho kesho kutwa jamaa hii kukopi kopi kutaisha tu. Sisi wengine mashabiki ambao tunaumia. Ipo siku tutatufanya maamuzi sio. Sisi wengine hatuelewi. Yaani siku yote sisi yani kuchafuka moyo wetu iko pale pale, tunatoa namba na zote zinachafuka, namba 26 na zebenza kokote inasebenza namba zetu. Yeah. Yaani sisi tunaumia sana kwa kifupi yani.
Sasa udhani kwamba melody za nyimbo za wasanii kufanana huwa ni kitu cha kawaida sana?
Kwa nini utambui? Kwa nini usikizage muziki? Hata wewe yani unaongea unaniuliza kama swali kama hilo, wewe usikizage muziki?
Wewe unasikiza music unajua kabisa kama huyu jamaa kakopi. Unazidi kunyuzi maswali kama melody zinafanana. Sawa, melody zinafanana. Lakini unaangalia kitu chenyewe kinachofanana. Inafanana labda mtu sauti nini. So melody. Melody mtu anachukua melody ya mtu fulani anaweka. Wewe mtangazaji mwe hujui mambo kama anayofanya. Au ndio ile kisa nyinyi mnataka mpate kwenye akaunti yako ile YouTube ziongezeke ongezeke maswali yake kama unaniuliza maswali kama ya kiwachuwachu.
Lakini watu wanasema kuwa yawezekana sasa hivi wasanii wengi underground wanaona kwamba ili utoke ni lazima umdiss Diamond au umweke Diamond katika swala lako ili uwe mkubwa. Sasa hili huoni kama kweli linaweza kumletea ubaya labda msanii wako kwa upande wa mashabiki wa Wasafi?
Yaani katika swala hili Kings Music naingia kwenye Kings Music yote haina skendo kama hii ambayo kitoke kitu kianzishwe mada fulani afu kitu ki training. Hakuna kitu kama hicho kwenye Kings Music yote kwa kiujumla. Ila kitu hichi kipo, kuna wasanii wengine ambao wakubwa kama hawa wanajiita wakubwa, oh sikachukua tunzo kubwa sikafanya nini, lakini ukiingia baka vya ya nyuma mtu mmoja hatari sana, mwizi mmoja hatari, yani ni hatari zaidi ya hatari. Yani si wenyewe tunasema vipi huyu ni hatari. Yani ipo siku yote tunasema vipi tutamuoneshea namba kama sisi timu Kiba nao tunachafukaga na roho zetu, yani tukichafua na roho zetu ni tuko live zetu tutufe tu, yani tuko hivyo hivyo yani.
Alikiba hajawahi kuiba wimbo wa mtu.
Ataweza vipi kuiba nyimbo ya mtu wakati mwenyewe anajiweza? Hawezi kuiba nyimbo ya mtu wakati mwenyewe anajiweza. Lazima atoe kitu chake kutoka moyoni, watu watakisema watakielewa. Na lazima watu wakiona ukisikia kitu hichi kigeni. Mtu anaelewa nyimbo ni unatoa ngoma mtu anasikiza, hii hajaiba sema. Hata mtu mwenyewe mwingine anasikiza anakuambia hii kaiba sema. Lakini Kiba akitoa ngoma, sio Kiba peke yake, Kings Music yote kitoa ngoma. Mtu hawezi kuwekea lakini nyimbo kama mtu fulani mtu fulani, hakuna kitu kama hicho tu. Lakini Wisadala huyu aka ili domo naona ili domo linazingua, domo linazingua. Liache tikeli hizo anazotuletea sisi, tunaumia sana Kings Music. Afanye mambo mengine, kani lazima kuimba, kama hawezi kuimba afanye biashara nyingine kama wengine mabosi wanauza bigiji, wanauza maziwa, wanauza kila kitu, vitafunio, yani hizi gani yeye afanye mambo mengine kama kuimba kumemshindwa. Awachia wengine ambao wapo kwenye lebo yake. Sio lazima mpaka uibe ibe kila siku yeye kuiba, kila siku yeye. Bwana Kiba hana mambo kama ya kuiba iba ngoma.
Lakini wizi au watu wanaona kama vile kama unaongea kama una chuki hivi au unamwonea gere kisa tajiri yule.
Yaani mimi nimuone chuki yeye, yani afu nimuone gere mimi. Akati mimi nagewa pumzi, na hema kila kitu, nalala, naamka, nakula, kila kitu nafanya. Yaani swala hilo mtangazaji anachoniletea na yeye analeta pigo za kiwachu, yani ile na kuona naye wachu wachu. Yaani nimuone gere kiasi gani? Analala usingizi anapata, mimi silali. Na usingizi napata, naamka na naota na watoto. Yaani jinsi gani Sadala anazingua, domo linazingua. Afanye skendo nyingine. Kama kuimba kumemshinda aache, afanye mambo mengine. Aende awe mtangazaji watu wa mipira, yani mradi aweke mambo mengine, mambo ya mipira haya hayawezi.
Watu wanakuona kama chawa Vanilla hivi Wizi.
Yaani sio cha Vanilla tupo, yani Kings Music yote Vanilla. Mimi yani kama sasa hivi mtu kashangaza juzi, mambo yake analeta mazito mpaka msanii mkubwa inamshindwa, anachukua vitu anakopi kitu cha mtu wa juzi tu, yeye anakopi leo, yeye anageza yeye ngoma ya kwake. Ah, hiyo sasa hiyo inakuwa kana vile da jamaa kayumba ni kiwastani, yani la. Oya domo unazingua yani nakwambia domo unazingua zaidi ya kuzingua. Ila ipo siku tutajitoa sadaka tu kama mimi leo ina nyuma siku yote yani. Hapa na pale oya.
Sasa wewe kinachokuumiza sana nini Wizi?
Da, leo ina nyuma sana yani mtu kwa nini akopi vitu wa msanii mdogo wa juzi tu hapa nikatambulishwa? Yani yeye ndo anakopi. Kwa nini afanye vitu kama hivyo? Watu leo sina tuuma. Kings Music sio wengine hawajui sisi tupo jinsi gani Kings Music. Afu mtu anakopi kama hivyo afu ngoma yake inaenda hivi. Oya Sadala kazingua yani, lazima kinyume.
Umeona msanii wa Nandy?
Ah, basi na Nandy nimeona na nafuatilia na ipo fresh. Unaona? Afu leo hii yule jamaa yule msanii wa Nandy atoe kitu afu bazo wa pili akichukue. Ah, itakuwa too much. Yani itakuwa hivyo unavyojua. Lebo ile inaendeshwa kwa kuibaiba. Unaona? Mtu aachie kitu fulani akisikilize melodi yake, anaye anachukua anaachia kitu. Ndio inavyoenda ile lebo.
Hivyo unaona Yami msanii wa Nandy pale Kings akitaka aanze collab na msanii, unaona wakikombinate na nani itakuwa unyama?
Yaani unyama zaidi ya unyama kabisa yani.
Afanye na nani, msanii gani akifanya naye pale Kings itakuwa unyama sana?
Zaidi ya unyama, zaidi ya unyama. Oh ya Vanilla. Habari ya mjini Vanilla.
Vanilla.
Ya.
Au sio?
Mtu mbadi sana.
Neno moja kwa wanaokutazama.
Oya, naitwa Wizkid Tuga, natokea Chaksi. Chaksi moja. Yaani ukiuliza tu Wizkid Tuga unanipata, unaona eh?
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.